Mambo vipi Tanzania, naitwa Hot Tiger TZ, nipo na mwigizaji mkuu kwenye filamu ya Vuta Nikuvute. Nadhani unamfahamu, aliitwa Denge au sio? Na sasa unaitwa Denge, si ndio?
Naam, ila napenda zaidi kutumia jina langu halisi Goodrun.
Yeah. Good run, au sio?
Yeah, Goodrun Columbus.
Yeah, nadhani umetazama filamu ya EONII, unaionaje?
Ni filamu nzuri. Kwanza kabisa niwapongeze Azam TV pamoja na hii Power Brush Studio kwa sababu wameleta mapinduzi. Ni filamu ya kwanza kitanzania ya science fiction. Kwa hiyo ni mwelekeo mzuri. Nimetazama filamu, nimependa nilichokiona, uwekezaji ni mkubwa, waigizaji wamefanya kazi nzuri. Changamoto ni ndogo tu, kama tunavyojua ni filamu ya kwanza, kwa hiyo lazima kuwa na mapungufu, lakini uthubutu tu ni kitu kikubwa sana. Nimependa na nimeipenda filamu.
Na ukiangalia story, ukiangalia picha, ukiangalia uigizaji, kitu gani umependa zaidi?
Honestly nimependa visual effect. Yani visual effect hayo, I mean science fiction yenyewe ile teknolojia ilivyofanyika.
Yeah.
Kaka Edi namfahamu na najua ubora wake kwenye kazi hiyo. Sauti pia, sound nimependa uigizaji kidogo. Sehemu ambapo nimeona changamoto kidogo ni kwenye maleba wanaita costume, kwa sababu ukiangalia mandhari, the film was set in 2060s, miaka 2060 huko, lakini kwenye costume au maleba unaona kabisa ni yale ambayo kila siku tunaona.
Yeah, costume.
Kwa hiyo kuna namna moja unashindwa kuitofautisha mandhari ya leo hii mwaka 2030, I mean mwaka 2020 na miaka 2030 au 60.
Lakini watu pia wamesema kwamba kuna ICT mle ndani, Toyota ICT.
Yeah, magari, production design. Production design pia ni changamoto, lakini sio issue sana. Unajua mara nyingine inategemea na story alotaka kuwakilisha, hiyo ipo, kwa sababu kwenye filamu kila kitu kinachoonekana kipo kwa sababu. Kwa hiyo inawezekana mwandaaji mwenyewe wa filamu akikuelezea sababu gani hiyo kitu ipo hapo, utaelewa, kwa sababu hata hiyo gari, aina ya gari unaona, lakini ukiangalia plate number unaona ziko tofauti na plate number za sasa hivi. Ndio hivyo, ni kama nilivyosema, changamoto ni kawaida kwenye filamu na ukosoaji ni sehemu ya utengenezaji wa filamu.
Yeah.
Kwa hiyo kama wakiyapokea haya, naamini kazi zijazo watafanya vizuri zaidi.
Okay, kuna tuzo mbalimbali ambazo sasa hivi tunaona filamu za Kitanzania zinachukua.
Yeah.
Unaiona wapi filamu?
Of course kwa Tanzania hapa sidhani kama tuna kipengele kabisa cha science fiction filamu, lakini obvious kwa sababu filamu ipo, kwa hiyo hiyo tuzo kipengele bodi ya filamu wanaweza wakaziweka kwenye tuzo za
Yeah. Nje maana sasa hivi tunaona tuna access ya kwenda Oscars, lakini pia kuna tuzo za Afrika.
sasa tukiongelea kwenye tuzo za Afrika inategemea na malengo ya mtengenezaji mwenyewe wa filamu, kwa sababu kule filamu hawachukui tu wenyewe bila wewe kusubmit. Kwa hiyo inabidi usubmit filamu ipate selection kwanza, ichaguliwe ndio iwe huko. Kwa hiyo kama wataifikisha huko, mimi naiona ikishinda baadhi ya tuzo kwa sababu storyline yake ni nzuri kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo sijui, tuiombee Mungu, kwa sababu ushindi wa tuzo wa filamu ya Kitanzania ndio ushindi wa tuzo wa Tanzania. Kwa hiyo mimi naiombea ishinde, lakini ina nafasi katika Afrika labda tuseme na Tanzania ya kushinda.
Nafasi ya Idi pale katika maproducer hapa Tanzania unaiona wapi sasa baada ya kufanya filamu hii?
Actually Eddie, mimi siamini kama ni kazi yake ya kwanza ambayo mimi naifahamu ya filamu.
Yeah.
Kwa hiyo namuona kama akiendelea hivi atapata nafasi yake katika tasnia ya filamu Tanzania kama muandaaji wa filamu za aina hii science fiction, kwa sababu hatuna, na hii ndio uthubutu wake, filamu yake ya kwanza.
Yeah.
Na kama unavyojua executive producers ni Azam TV.
Azam. Yeah.
Azam TV wameinvest pesa nyingi, kwa hiyo tunajua kabisa ni Power Brush, I mean Eddie na Azam TV. Ili kumweka katika level ya producers wakubwa, tumuone akifanya kazi nyingine na watu wengine, kwa sababu tunajua kupata funds za filamu hapa Tanzania ni ngumu kidogo.
Tanzania.
Kwa hiyo akiweza kutengeneza filamu nyingine na wadau wengine, tutaweza, mimi binafsi naweza kumweka katika level ya juu ya producer, lakini kwenye visual effects as a, na of course kwenye DP kidogo, director photography nimempa marks zake kidogo, ila visual effects nimemnyoshia mikono juu, amefanya kazi nzuri.
Kabisa.
Yani na hata watengenezaji wa filamu wengine na washauri ambao unajua filamu siku hizi zina mambo mengi.
Yeah, kabisa.
Kuna vitu vingine huwezi kuvipata set ukiwa una shoot. Kwa hiyo kwenye post production lazima utafute visual effects. Kwa hiyo Eddie ni mtu na ambaye namrecommend, amefanya maajabu makubwa sana kwa filamu hii ya EONII.
Okay, filamu hii imetumia budget ya zaidi ya milioni 400.
Yeah.
Unadhani itarudi?
Inategemea again na distribution strategy zao, kwa sababu Hii ni moja ya distribution strategy zao. Kwa mfano sasa hivi hapo kwenye post production, kwa hiyo inategemea malengo yao ifike wapi na wanataka kuiuza wapi. Na nani ameinvest kwenye hiyo pesa, kwa sababu as a producer, kwa sababu mimi pia ni mwandaaji wa filamu, kuna funds ambazo unapata, yule investor anataka hela yake irudi, kuna investor mwingine anataka tu recommendation au anataka wanaita, nimesahau jina, lakini ile yani aonekane kwenye kazi yako.
Yeah.
Kwa mfano kama Azam TV tayari wao filamu kuonekana na watu, theater leo imejaa, inachukua watu kama 100 na kitu, imejaa. Mle ndani umeona kuna inaitwa product replacement. Yeah, product replacement.
Yeah.
Unaona kule kuna dishi la Azam kwenye filamu, kuna Azam sehemu nyingi, kuna NMB nimeona kama product replacement. Kuna mwingine anataka hiyo tu, wale ambao wameinvest lao irudi, ndio hivyo, kwa sababu nimeona filamu hii itaonyeshwa kwenye theater nafikiri kuanzia tarehe 7 Tanzania nzima, Mwanza, Tanga, nini.
Yeah.
Hiyo ni sehemu moja yao ambao ya distribution wanapata application Azam Max.
Lakini itakuwa pia kwenye application. Yeah.
Kwa hiyo sasa tutegemee, tuombe sasa kama Watanzania wanaotazama waiangalie hiyo ni ili wawekezaji waweze kurudisha hela zao, kwa sababu hela yao ikirudi, obvious hata sisi na watu wengine ambao wanataka kutengeneza filamu watapata hizo pesa kwa urahisi, kwa sababu ndio changamoto kubwa kwa nini hatupati fund, kwa sababu mwekezaji anashindwa kuamini hela yake itarudi vipi, kwa sababu hatuna mifano hiyo hai.
Yeah. Okay, katika experience yako katika game la filamu hapa Tanzania, hakuna filamu ambayo imewahi kuzidi hiyo milioni 400?
Obvious. Vuta nikuvute.
Vuta Nikuvute nasikia bilioni ngapi, si 2?
Sitaki kusema bilioni ngapi exactly, lakini ni zaidi ya bilioni.
Yeah. Noma sana.
Yeah.
Zile rudi.
Filamu bado ipo kwenye market, bado ipo sokoni. Kwa hiyo mimi sio producer, mimi ni mwigizaji tu kwenye filamu, lakini najua filamu bado inarudisha pesa, wawekezaji bado wanapata pesa, na ni safari ndefu kwa sababu bado inaishi.
Au sio?
Kama ni mwaka jana tu imetoka kwenye festival circuit tunaita, kwenye soko la matamasha ya filamu.
Yeah.
Sasa hivi imeshatoka kwa sababu ishatimiza miaka 2 nje, lakini bado inaendelea kwenye sehemu nyingine. Kwa mfano inaonekana mavioni, vyuo mbalimbali duniani wanaitumia kama reference kwenye kazi zao, au wote waipati kwa bure.
Yeah.
Yeah, mimi mwenyewe mwezi wa kwanza nilikuwa Ujerumani, Beirut pale kuonyesha filamu hii kwenye chuo kikuu cha Beirut kwenye tamasha la filamu za Kiafrika. Kwa hiyo ndio hivyo inaendelea kuingiza pesa na ni hatua polepole inafanyika.
Okay, neno moja kwa mtazamaji ambaye yeye bado hajatazama filamu hii.
Mimi namshauri atazame filamu hii kwa sababu waamini hii itaonyesha imani kwa Watanzania kwamba tunaweza kutengeneza vitu vikubwa na vyenye utofauti.
Yeah.
Kwa hiyo tazama filamu hii kwenye theater, itaanza kuonyeshwa tarehe 7 hapa Mlimani City. Azam Max itapatikana, subscribe, angalia filamu kwa sababu haya ndo mapinduzi yenyewe ya filamu. Na mfano nataka nitolee mfano, wenzetu wa Kenya wanasupport sana filamu za nyumbani popote pale, ndio maana kuna application nyingi sana za filamu za kinyumbani.
Yeah, kabisa.
Sisi hapa Tanzania watu wanalalamika, mbona muendi Netflix, amfanye nini Netflix? Netflix hawezi kutuamini sisi waandaaji wa filamu kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania hatutazami filamu zetu. Mimi hapa wapo humu ndani kuna watu zaidi ya 100, lakini na ni wasanii most of them, lakini sidhani kama wote wana Netflix. Kwa hiyo kama hiyo Azam Max ni ya kwetu, tuangalie, tuje theater, tujaze theater, tujenge utamaduni wa kuja kuangalia filamu kwenye majumba ya filamu, kwa sababu ndo tunapopata pesa sisi waandaaji na kama waigizaji wanatakiwa kazi zao zifike huko.
Yeah.
Naam.
Shukrani sana kwa muda.
Asante sana.
Poa.